Nenda kaangushe madhabahu ya Baali
Alionayo baba yako.
ambayo baba yako anayo. Hivi kweli wangapi hapa waliwahi kwenda kuvunja madhabahu ya baba zao? Tunaogopa. Wewe baba ni kuwa kimila hiyo. Lakini huyu jamaa akaambiwa Gideoni, baba yako ndio mwenyekiti wa kimila, tunataka uende ukavunje ile madhabahu. Ehe.
Haleluya. Anasema hivi, ukaikate Ashera hiyo iliyo karibu nayo,
Katakata Ashera ile iliyo karibu na hiyo madhabahu,
alafu ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu mahali pale juu ya ngome hiyo.
juu ya ngome hii kwa taratibu zake.
Ya hapo sasa anapewa maelekezo jinsi anavyokwenda kufanya.
Yes. Ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni zile, kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Ndiyo. Za Ashera. Zile zile za Ashera ulizokata. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbele utasoma. Ngoja nikwambie kitu. Hivi unaonaje umelala pale nyumbani? Sasa niulize wenzangu hawa wa mama. Mume wako hajaokoka. Wewe umeokoka. Saa 6 usiku Mungu anakuambia amka, nenda kanisa. Unaamka? Wa mama. Unaamka? Eh? Halafu unamwambia. Maana Mungu ndio amekwambia. Je, unaamka unaenda? Au unamwambia baba, mimi nataka niende kanisani sasa hivi. Eh? Kwa mama msema kwanza nini? Changamoto kuliko mimi mwanaume ninaweza nikaamka nikaenda, angalau asubuhi nitainuka vita kama huyo aliondoka saa 6 akaenda kwa malaya. Lakini hamna changamoto itakayoinuka. Wewe sasa saa 6 unaenda kanisani. Kweli utaenda? Baba hajaokoka. Lakini pia kitu cha pili utaanza kuwaza, nitoke hapa mpaka kanisani, njiani napita pale kwenye minyaa ile pale wanasemaga pabaya, wanasemaga sio uliwahi kuona, ila kweli utaenda.